Wafanyikazi wa chuo kikuu cha Machakos kwa siku ya pili waendeleza juhudi zao za kutafuta wa kuwasikiza lalama zao na hakuna aliye tayari kuwasikiza.
Demanding to have a substantive DVC APF. Yes. And that's why we are not apologizing for that. We need a substantive DVC APF. The DVC APF is a very key component in a university. It's the one who's in charge of administration, planning, and finance. And when the person who is in that particular office is acting, then does not have the power to make decisive decisions. So every time the decision they have to make, they have to be subject to consultation, and then it is a back and forth. Give me, tell me, I go and tell the VC, I come back, I report to you.
Wakiongozwa na naibu katibu mkuu wa chama cha kushughulikia maslahi yao Salnevas Makai, wafanyikazi hao wametishia kulemaza shughuli za kazi hadi malalamishi yao yasikizwe.
As KUSU staff in Machakos University, we are not going to relent. We'll continue picketing, we'll continue doing whatever is humanly possible in terms of industrial action until the management and the University Council listens to us and they honor our demands.
Chama hicho kinamlaumu naibu chansela kikisema juhudi zao za kutafuta mazungumzo na usimamizi hazijafanikiwa.
Continuous process, and we were here to present a petition to the VC, the Vice Chancellor of Machakos University, stating our issues which have been affecting us for a very long time, and as usual, she has refused to pick the petition. For the first time this is happening, it's a continuous process.
Usimamizi wa chuo hicho umewaomba wafanyikazi hao kuendelea na shughuli za kawaida kazini huku wakitafuta suluhisho la kudumu kwa masuala walioibua.
The university management remains optimistic that an amicable solution will be found and appeals to KUSU members to continue with normal university operations for the benefit of all stakeholders as potential avenues are explored to expeditiously resolve the matter.
Brian Nzioki, Runinga ya Undugu.